Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji, bwana, leo tuko hapa na moja kati ya wasanii wa comedy au wasanii wa tasnia ya filamu kwa ujumla hapa Tanzania. Tunaweza kusema kwamba ni legendary kwa sababu yupo katika macho yetu kwa muda mrefu sana, tumekuwa tukimtazama. Huyu hapa ni Mkwere Original. Leo tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mambo ya tasnia, maisha binafsi na vitu vingine kibao. Kwanza kabisa heshima yako.
Mambo vipi?
Safi kabisa, naona leo umekuja huku. Hebu kwanza tuelezee kwanza leo occasion ni nini sana sana, maana leo tumekukuta huku, tumekubumia.
Leo mimi nimekuja kuenjoy tu na familia yangu hapa maeneo ya Nonio, na nia na mazumuni kwamba kuweza kubadilishana mawazo na familia yangu, kupiga story, kucheza na watoto kwa pamoja. Kwa hiyo leo ni siku yangu ambayo nimependa kukaa na familia yangu. Na unajua ukikaa mbali sana na familia, mwisho wa siku unaweza kuja usiku ukajikuta kama dalali. Unaweza mama dalali kaja kumbe baba, kwa sababu ukae sana karibu na familia. Yeah.
Tunaona kwamba maisha yako ya sanaa umekuwa kwa muda mrefu sana katika sanaa hii hapa. Siri hasa ni nini? Maana uko vizuri kwa muda mrefu tokea zamani na mpaka sasa hivi ukitokea tu unawafurahisha watu wanacheka na vitu vingine kama hivyo.
Ni kwanza ni kuipenda kazi yangu. Mimi napenda sanaa yangu ya uchekeshaji kwa sababu unajua hizi fani bwana, ni kipaji moja, kipaji kutoka moyoni, lakini sio kama kutunga tu na kukurupuka tu kuweza kufanya kazi ya uchekeshaji. Hapana. Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wapo ambao wanakuja afu wanapotea. Ukishaona hivyo ujue ni hao ni wasanii wa kukurupuka. Umeelewa bwana, wanakuja kwa bahati mbaya au kwa msimu, lakini mimi nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo Mwenyezi Mungu akijalia kunipa uhai wake. Naam.
Na unaizungumziaje sasa hivi game ya sanaa ya uchekeshaji kwanza? Yaani game unaionaje sasa hivi ukilinganisha na zamani hapo wakati nyinyi mnaanza?
Sanaa ujue actually ya uchekeshaji ina vipengele vingi kwa sasa hivi ukiangalia kutokana na mazingira ya utandawazi, tofauti na sisi zamani tulikuwa tunafanya mpaka sasa hivi. Lakini na sisi kadri tunavyokwenda tunazidi kubadilika kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Lakini ukiangalia sanaa ya zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Naongea hivi kwa maana gani? Kwamba zamani kulikuwa hakuna mitandao, lakini sasa hivi mitandao iko mingi. Kwamba zamani tulikuwa tunategemea radio na television, lakini sasa hivi hata kwenye simu janja ya kiganjani unaweza ukaonyesha fani yako. Kwa hiyo hili nalo ni mojawapo ya mabadiliko ambayo yametokea katika sanaa yetu kiujumla, sio uchekeshaji tu, sanaa yetu kiujumla. Lakini kubwa ni ule uwezo wa kufanya ile kazi ya uchekeshaji. Na sasa hivi ukiangalia uchekeshaji huo umegawanyika ndani yake. Kuna watu ambao wanafanya kazi ya uchekeshaji, wanawakilisha kwenye jamii lakini kwa matusi. Umeelewa? Unaelewa? Mtu anaongea neno matusi tu mradi aweze kuchekesha, lakini linatenga baadhi ya jamii, especially kama ukikaa na familia yako, baba mkwe, mama mkwe, huwezi kuangalia. Zipo hizo comedy za design hiyo. Lakini sisi kama Mizengwe tunajali watu wote, watoto, watu wazima, wazee, na ndio maana huwa watu wengi wenye heshima zao, sio kuna heshima zao, wanapenda kutufuatilia kwa sababu ni moja ya wadau, hatujawatenga.
Naam, unasema kwamba wana fake maisha lakini bado kipato hawana, lakini wanapata umaarufu.
Wewe kwani huwajui babu? Magejojo mnajua sisi zetu sana, sasa mnashinda kuziongelea tu. Lakini nyinyi mnawahoji, mnawaona maisha yao ya ukweli. Hata kama bwana huko bwana niko mitaa humu, unaenda unaangalia mazingira yake anaishi, na je ukimuona kwenye mitandao inakuwaje? Umeona? Kwa hiyo ipo. Kwa hiyo hao uliowahi kuwahoji au ambao unajua, basi ndio maisha yao hao ya kwao halisi ni hayo.
Na kwa hawa vijana sasa hivi unavyowaona, ni kipi sana sana wabadilishe katika ili waweze kukaa kwa muda mrefu, kwa sababu wengi sana wanakuja wanapotea, wanakuja wanapotea, lakini nyinyi bado mpo na mnafanya vizuri bado na maisha yanaenda. Je, hawa vijana wafanye kipi ili na wenyewe nao pia wawe kama nyinyi?
Unajua kuna sanaa ya mpito. Ipo sanaa ya mpito. Sisi kama Mizengwe tulikuwepo, tupo, tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo hata mambo tunayofanya sisi yalikuwepo, yapo na yataendelea kuwepo. Wakati uliopita, uliopo na ujao. Umeona bwana? Kwa mfano ukizungumzia baba mwenye nyumba alikuwepo, atakuwepo na ataendelea kuwepo. Mama mwenye nyumba, sijui umeelewa, manyanyaso ya wapangaji yalikuwepo. Ukosefu wa elimu au elimu bora yapo na endelea kuwepo. Lakini sasa kwa mfano nikizungumzia jambo, kuna jambo la mpito. Si umeelewa? Kwa mfano kama sensa ni jambo la kiserikali.
Watu watakiwa wafikishe elimu kwenye jamii ili iweze watu wananchi waweze kujua. Lakini wapo wasanii sensa hii wanaichukulia kama comedy. Sijui umeelewa, lakini sensa lina muda wake, inapita miaka kadhaa linakuja sensa tena. Kwa hiyo ukizungumzia sensa leo kwa comedy bila kuelimisha, kesho haipo. Kwa hiyo ina maana nawe msanii naye unapotea. Sijui umeelewa, kwa sababu kuna vijana wadogo tangia walivyozaliwa hawajasikia neno la sensa. Ndio maana serikali inapenda kutoa elimu sana kwenye sensa ili hata wale wadogo wasiojua umuhimu wa sensa waweze kuelewa. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana wameelewa sasa, kwa sababu elimu, serikali inavyotoa elimu, hata wadogo wameelewa jukumu la sensa. Lakini wewe ukitengeneza komedi yako kwa ajili ya sensa tu, mwisho wa siku unapotea. Ukiendelea nani komedi yako kwenye swala la uchaguzi tu, yapo yatapotea, maisha mengi yataendelea. Lakini ukizungumzia typical jamii, naamini hutochuja. Ndio kama sisi Mizengwe tunazungumzia kuhusu jamii, alafu hatutengi jamii kama nilivyoongea mara kwanza kwamba watoto wadogo, wazee, watu wazima, lika lote wanaangalia na kujifunza. Kwa hiyo wakifuata miiko hiyo, waamini komedi yao haitoshuka. Mimi hapa naweza nikasema sishuki wala sipandi, niko kawaida ninavyojiona. Ila mdau ananitazama ndio anaweza akasema ukweli kwamba sasa hivi nimeshuka au niko juu. Siwezi kusema kwamba yote nayafanyia napatia, hapana. Kuna mengine ambayo nakosea mimi kama binadamu, sikosi mapungufu, lakini ninachodili nacho ambacho ninachokifikiria, kwa sababu ukinyanyua mguu kukanyaga kabla hujafikiri utaumia au utapotea, kwa sababu unaweza kukanyaga moto, lakini ukiangalia ukiona bado kuna moto, kwa hiyo nisinyanyue mguu wangu. Kwa hiyo umeanza kufikiri ndio kaamua kutaka kunyanyua mguu. Kwa hiyo kwa maoni yangu, wasanii watengeneze vitu ambavyo vilivyokuwepo vipo na vitaendelea kuwepo. Wasidili sana vitu vya mpito. Nadhani nikisema vitu vya mpito unaviona. Kuna wasanii walikuja hapa kwa kasi. Kuna visedi fulani fulani hapa hawapo. Wengine wakajifanya walevi, sio wengine umeelewa? Wengine walifanya kiziwi hawasikii vizuri, wengine lakini sasa hivi hawapo. Sio umeelewa? Hata kama utajua yani wanajiona wenyewe, sio nifanyeje, sio nitokeje. Sasa huwezi kila siku ukatoka na kitu kipya tu, kitu kipya. Ni wachache sana kwa sisi jinsi tulivyo. Kubwa ni hilo.
Na labda nikurudishe kidogo nyuma, kuna mambo ya misiba, nyinyi pia Mizengwe yamewakuta, yamewarudisha nyuma kiasi gani, au kipi ambacho kidogo kimebadilika baada ya misiba kutokea hususan kwenye kundi lenu?
Unajua hakuna mtu duniani akaliziba pengo la marehemu. Marehemu yoyote, awe wa Ulaya awe wa hapa, huwezi kuziba. Kwa hiyo hata sisi tulivyoondokewa na mzee wetu mzee Matata, tuliumba si wenyewe tunajua, lakini hatutaki kuionyesha jamii kwa sababu jamii haina hatia, inataka burudani. Kwa hiyo lakini sisi wenyewe binafsi tunajua, lakini tumeweza kukaa vizuri na ndio maana mpaka sasa hivi tuko wanne, tulikuwa watano na hatujataka kuongeza mtu yoyote kwa sababu tunajua kwa nini tusifanye sisi wenyewe. Sumira tukianza kuhaa inaweza ikawa tatizo. Kwa sababu sisi Mizengwe kama Mizengwe tunaweza tukafanya comedy hata watu wao wawili hata mwaka mzima tunaweza. Tunajua tutengeneze comedy aina gani. Kwa sababu na sisi tukikaa wanne tukitengeneza story tunajua hapa Malingo na mfiti, hapa huyu dada Safina na mfiti, huyu mzee Sumako na mfiti, hapa Mkwele mwenyewe na mfiti. Kwa hiyo tunajielewa sisi tulivyo. Kwa hiyo tunaweza tukacheza hata comedy ya watu hao wawili tu na tukaweza kutimiza kipindi chetu kikaenea, na sio kwa wiki moja wiki mbili, hata mwaka mzima tunaelewa. Kwa mfano kama sasa hivi tuko wanne, watu wengi wanasema kweli mtaweza nyinyi kuwa wanne namna hii kuweza kutengeneza hichi kipindi? Kwa nini msiongeze watu? Tukasema hapana, ngoja kwa sababu sisi unajua kuna kukomaa kwenye sanaa eh? Kuna kukomaa kwenye sanaa. Kuna mtu mwingine lazima aende mazoezini aweze kutunga story ya kutengeneza wiki ijayo. Lakini sisi kama sisi kwa ukomavu wetu tuliokuwa nao, tunaweza tukakaa tu namna hii pamoja tu, kwa nini tutengeneze kitu fulani? Hiki hivi, hiki tukikitengeneza pale tukicheza utakielewa tu. Na kipo ndani ya jamii. Huwa sisi Mizengwe kama Mizengwe, yani hatuwazi kitu ambacho hakipo eh. Yani sisi tunatengeneza kitu ambacho kipo. Kwa sababu maisha yetu sisi ni ya kawaida. Tunaishi mitaani kwa uswazi, yani tuseme, umeelewa? Na huku uswazi ndio kwenye matukio mengi. Unajua maskini ni wengi kuliko matajiri. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaishi na maskini wa kawaida. Kwa hiyo tunayaona mengi. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana wadau wengi kwa sababu ni wa maskini, umeona bwana wanatupenda na wale matajiri. Lakini elimu yetu nyingi sana tunaizungumzia kuhusu jamii ambayo ilikuwa nyingi. Umeelewa? Si kwa hiyo ina maana katika vituko tunavyofanya sisi tunaona uswahilini alivyo. Lakini hata vya matajiri tunavijua.
Ndio maana tunacheza huku na huku, tunacheza huku na huku. Lakini mengi yapo Uswazi.
Sasa kwenye hiyo hiyo issue ya msiba, kuna kijana naye pia ni comedian mwenzenu, hivi karibuni alifariki, tunamzungumzia Eriki. Na tukaona kwamba kuna issue ilitokea kwamba hata kusafirisha maiti ilikuwa kidogo, kulikuwa kuna mvutano. Sasa watu wakaanza kujaji kwamba inakuwaje watu wa macomedian hawana ushirikiano na nini na vitu vingine kama hivyo. Mambo kama hayo unayazungumziaje ukiwa kama mkongwe katika fani hii?
Ushirikiano upo. Mbona watu walijitokea, walijitokeza na mwili wa marehemu ukasafirishwa. Umeona bwana, wewe bwana hata ukifa sasa hivi hata kama una ndugu utazikwa tu kwa staili yoyote. Lakini mengine yaliongeleka pale ni mazingira yake binafsi ya kifamilia. Ndio maana mara kwanza nikasema unaweza kumwona mtu star na mambo mengi iko hivi iko na iko, kumbe uhalisia wake ukiujua unasema kumbe huyu anaishi hivi. Simeelewa, kwa sababu tushaitengeneza jamii kama unavyosema msanii kioo cha jamii. Maana yake ni nini? Maana yake jamii inakutizama wewe iweze kujifunza kupitia wewe. Simeelewa. Kwa hiyo ukiwadanganya jamii na wao wanadanganyika. Ukiwaeleza ukweli wanaelewa. Sasa unaweza kuwadanganya kwa ukweli wako wa utajiri au wa maisha yako mazuri, jamii itaelewa, huyo tajiri. Lakini uhalisia wako wewe unaishi tofauti na vile unavyojitangaza. Unafikiri jamii itakuchukuliaje? Umeona maigizo hayo? Kwa hiyo watu kichwa, huyu bwana tajiri bwana yule, unatembea gari fulani iko vizuri, yule hatari. Alafu unajua wananchi wengine wadau wetu, wao wazuri au wabaya, wanaweza kukuzungumzia mtu kama unalala naye. Fulani mkweli, mkweli namjua yule bwana, si anakaa basi, yule bwana yule yuko vizuri kule bwana, yule mjanja kweli yule fighter, kumbe wala hakujui. Imradi kufurahisha genge tu anakuzungumzia wewe, hakujui vizuri. Lakini sasa yale yanayosababisha kwa wale watu na wale watu wanabeba vile vile, yule hata mimi naye akitoka pale mmoja kwenda kumuelezea mwingine, sasa iko vizuri. Kwa hiyo jamii inakubeba juu, lakini kija kwenye maisha yako wewe uko chini. Ndio kitu kinachotokea kwa watu wengi. Sio kwa sababu ya marehemu tu, watu wengi, hata wewe mwenyewe angalia. Sio msiba wa hili kitu, pana, misiba mingi ishapita. Kuna matatizo binafsi, sio mpaka wafe tu, hata wakiwa hai matatizo binafsi yakitokea kama ya kuumwa. Umeona bwana? Unaona mapungufu yalivyo, yanazungumza kweli, unayaona kama ukweli wake ulikuwaje, unaona. Kwa hiyo kuna watu wanafeki maisha.
Tukizungumzia issue ya familia kidogo, una watoto na hata leo tumeona umekuja kwa ajili ya mambo ya kifamilia, kwa ajili ya familia na watoto pia. Je, watoto wako unatamani wapite sehemu ambazo umepita kama comedian kwa sasa hivi jinsi mambo yalivyo unavyoona, au utamani kabisa wanao nao pia waingie katika fani hizo?
Sasa ujue kwenye kazi zetu hizi, kwa mfano baba wewe dereva wa gari, mwanao aendeshe lori na hivi inakuwa haipendezi. Wao nao waache watanue utandawazi waweze kufanya mambo mengine, kwa sababu huwezi kuwa familia nzima muwe na fani moja. Sio nzuri, binafsi sio nzuri. Mimi sipendi, sio nzuri. Itakiwa mwanangu afanye kitu kingine. Hii hata kama baba yake nimekwama kwenye sanaa, aweze kunisaidia. Wewe unaonaje kama mimi msanii, mwanangu akawa mwanasheria, kama mimi nimezulumika, huoni kama mwanangu atanisaidia? Baba hichi sio, hichi sio. Lakini mkiwa wasanii wote haipendezi yani. Yani unakuwa familia umeifunga. Umeifunga, yani haina mawazo mengine zaidi ya sanaa. Kwa hiyo kuna mambo yatakupita. Kwa hiyo mimi kama mimi familia yangu huwa sipendi. Na uzuri kwamba nimeiweka mapema familia yangu kuweza kujihusisha sana na elimu. Na elimu hiyo haihusiani na sanaa. Angalau sanaa ni kazi, lakini mimi kama mimi nimependa niweke katika mazingira hayo familia yangu idili na mambo mengine ya elimu na mambo mengine ya.
Naam, ukiwa kama baba na mitandao na watu wengi sana sasa hivi, watu ambao wapo kwa muda mrefu katika sanaa, wengi sana wamekuwa kama machawa na vitu vingine kama hivyo. Hii issue unaizungumziaje ukiwa kama mmoja kati ya watu ambao wapo katika sanaa kwa muda mrefu?
Machawa.
Na comedian wenzio sasa hivi wengi sana wako kwenye game kwa muda mrefu, au wasanii wa zamani wengi wakongwe yani katika sanaa wamekuwa machawa. Hili swala unalizungumzia?
Unajua ukiwa chawa ujue huna kazi ya kufanya. Huna, kwa sababu uchawa sio kazi. Umeona bwana? Yaani unaishi kwa kubahatisha. Kwa hiyo mara nyingi machawa hawana kazi ya kufanya. Kwa sababu kama una kazi ya chawa, ina maana unamsifia mtu au unakuwa mpambe wa mtu. Yule mtu ana kazi yake. Kwa hiyo unapata riziki kupitia kwake yeye. Lakini sio riziki ambayo unaiona kabisa ndio maisha, hapana. Kwa sababu naamini kwamba utatengeneza chuki kwa watu wengine tu, ndio uchawa.
Yaani mara nyingi chawa wana maadui wengi sana, kwa sababu hata mimi na maadui wangu. Lakini chawa ni kama balozi. Balozi hata kama bidhaa mbovu lazima aisifie. Sio umeelewa? Kwa hiyo chawa wangu mimi, hata kama mimi na matatizo, chawa anasema hamna, MKWERE yule tajiri, yule iko hivi, MKWERE yule iko hivi, bwana ile atakusifia tu, lakini mengine kweli, mengine uongo. Kwa hiyo hataki mimi niwe chini, ndio kazi ya uchawa hiyo. Lazima promote tu. Sio umeelewa? Kwa hiyo ina maana hakuna shughuli ya maana. Wewe hujapata shughuli ya kufanya, ndio maana unakuweza kuwa chawa. Mimi binafsi siwezi kuwa chawa mtu yoyote. Siwezi yani, kwa sababu haina muhimu kwangu.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi mitandaoni, labda ukiwa kama baba, vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni, mambo ya maadili na vitu ambavyo watu wamekuwa wanajiweka sasa, yani wanajiachia. Ili swala labda una maoni gani? Labda kwa mfano kama kuna video ambayo imesambaa sasa hivi ya wasanii wakubwa kama hii ya HARMONIZE. Kuna video hapa imesambaa. Inaonekana HARMONIZE anafanya massage kwa mpenzi wake KAJALA, vitu kama hivi. Ukiwa kama baba na watoto nao pia sasa hivi wanaingia sana mitandaoni. Swala kama hili unalizungumziaje?
Mimi kama mimi siwezi kufanya hicho kitu. Siwezi, kwa sababu haya mambo ya mitandao hayafutiki. Kwa hiyo wajukuu na wajukuu watakuja kuyaona. Na wewe ushakuwa mtu mzima. Hivi ukiangalia picha kama hizo unajisikiaje? Kwa hiyo hao ni wakati wao, lakini mbeleni baadaye itakuja kuathiri. Labda Mwenyezi Mungu awachukue mapema tu, lakini kwa baadaye wataona matatizo yake yalivyo, kwa sababu hata watoto wadogo sasa hivi wana akili ya kukariri sana na kukumbuka mambo yaliyopita. Sasa sembuse hii ambayo ipo kwenye utandawazi, siku mjukuu anapata, huyu ndio bibi, huyu ndio mamangu. Kwa hiyo hao ni maisha yao, wamejipangia hivyo, wanakula bata, ujana huo ndio maana ujana maji ya moto. Kwa hiyo hao ni maisha yao. Mimi siwezi nikakaa nikaanza kuzungumza hivi hivi, ila mimi kama mimi siwezi kufanya hilo hata siku moja, kwa sababu naiheshimu familia yangu, naheshimu maisha yangu. Umeona bwana, wewe tangia unifahamu mimi najua wewe mdogo kabisa unafuta kamasi, mimi unaniona kwenye mtandao, si ndio? Mpaka sasa hivi wewe ushakusikia story yangu gani mbovu? Na hutaweza kusikia, labda itengenezwe, hutaweza kusikia kwa sababu maisha yangu mimi naishi tofauti kwanza. Umeelewa? Yaani mimi naweza nikakaa namna hii. Yaani maisha yangu mimi yako tofauti kidogo, yani na hayo mambo. Yako tofauti sana. Mimi najiheshimu sana bro.
Naam, kwa kumalizia malizia, labda una chochote cha kuambia vijana ambao unawaona sasa hivi wanachipukia, wasanii wote kwa ujumla, na vitu kama hivi ambavyo vinaendelea humu mitandaoni, una ushauri gani kwao labda?
Mimi nashauri vijana wenzangu, especially wasanii wenzangu, wasitengeneze historia mbaya mbeleni, watengeneze maisha mazuri ya sanaa. Na hapo mbeleni kuna watu, kuna matajiri, kuna watu watafungua viwanda vyao, wanahitaji wawe na mabalozi, lakini watakufuatilia una story gani mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo wasije wakakosa mazingira yao baadaye kwa kujiharibia mapema. Sijui umeelewa? Sasa inakuwa si nzuri, kuna vitu baadaye watajiblock katika kimisaada na vitawachafulia sana baadaye. Sasa hivi wanaviona kawaida tu, ujana maji ya moto, lakini kwa baadaye wakishakaa chini wataona madhara yake yalivyo. Wapo wanaojilaumu sasa hivi tangia mitandao ianze, zamani sasa hivi mitandao inazidi kuchanganya. Umeona zamani hiyo ma YouTube sio manini yalikopo hayapo, lakini sasa hivi yapo na huwezi kusema itafungwa tu ghafla ta haya, bado picha zenu zitakuwepo tu. Umeona kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni mbaya. Kwa hiyo nawashauri tu waishi kimaadili, wafanye kazi zao vizuri ambazo zinaweza kufurahisha kila jamii, tusiwatenge jamii, imradi tuweze kutafuta riziki. Na usiforce sana riziki. Umeona? Kama wewe unajijua mimi bana sanaa siwezi, achana naye, fanya mambo mengine. Kakodishe shamba ulime, mbona hela utapata tu. Kwa sababu kote tunahangaika huko unaweza kuweza kutafuta hela tu. Umeelewa? Kwa hiyo kama sanaa huiwezi, usije ukaiharibu sanaa ambayo inategemewa na mamilioni ya watu, utafutaji wa hela ukaiharibu. Hapana, sanaa ni kazi. Wafuate maadili tu. Na
Naam, kweli shukrani sana. Asante sana kwa muda wako.
asante sana pia.